Fedha, mambo vipi sister?
Be. Fresh mambo.
Safi. Mimi 2014 nakumbuka wakati niko darasa la saba. Kuna nyimbo moja ulitoa, I don't remember, My Papa from South Africa.
My papa. Ulikuwa la saba.
Yeah, 2014. Sasa hivi na miaka 23 by the way. Hebu kwanza nikwamkie shikamoo.
Hebu marahaba. Na ulilipe ndo nifanye hii interview. Wewe mtoto mdogo sana.
Noma sana. Ni 2001.
Umezaliwa 2000 na ngapi? 2001.
Yeah.
Wow. Wow, huyu yani safi, safi.
Hizi ndevu tu kwa sababu ya asili yetu. Okay, sawa.
Safi.
Ile nyimbo mimi nilikuwa naipenda sana wakati ule.
Yeah.
Ilikuwa ni hit song by the way.
Right.
Nikasema bado muziki unaudai.
Right.
Sema ni vile tu mambo yamekubana, sijui hutaki kuchukulia serious
Hamna hela. Hamna hela kwa kiufupi. Hiyo swali nishajibu mara nyingi. Sina hela, sina investor. Ndio maana muziki kidogo kwenye muziki.
kwenye muziki. Okay, sawa.
Yeah.
Niambie kuhusu siri ya urembo wako. By the way, nakuona vile vile.
Ni Yesu. Yesu nimeshajibu, ni Mungu tu.
Okay.
Hamna kitu kingine.
Hakuna kwa kulala, mara nasikia mimi nawahi kulala na kunywa maji mengi, kila mtu ana sababu zake.
Maji sipendi sana, najitahidi, lakini pia sio mtu wa kupati. Labda niseme sio mtu wa kupati. Ni mtu wa nyumbani nyumbani sana. Yeah.
Watu wanakuzungumzia kwa mazuri sana. Mwanamke fulani peace, humble, ana heshima na huruma, hapendi mazoea. Mimi nikaondoka na ile neno hapendi mazoea, anapenda distance. Nikasema kwa nini unapenda distance?
Mazoea ndo nini? Yaani watu wakuzoezoe.
Yaani ni ile kwamba unanijua sawa mimi ni Feza, lakini sitaki unizoee, yani kwamba tumekutana siku moja siku mbili au tumekutana kwenye party tuna party.
Yeah.
Yeah, lakini yale si Feza na
Tunasalimiana vizuri. Na marafiki wachache. Na marafiki wachache alafu wengi hawapo kwenye industry.
kwa nini? Kwa sababu tungetegemea tuone maybe Feza rafiki yake labda mashalavu sana, labda rafiki yake sana kimfano.
Ni mshikaji wangu, si umeona, yani ni watu ambao tunajuana, lakini sio yani labda ile tunapigiana simu kila siku, tunaenda kula wote, hapana. Yeah. Pia kwa sababu nimekuwa nasafiri sana, ni ngumu kuweka hayo mahusiano kwa yajenga yakawa strong, kwa sababu kila siku nasafiri safiri. Yeah.
Hii ndio maana imekuwa sababu mojawapo uzungumziwi kwa mabaya, kwa sababu hakuna mtu anayekujua kiundani nje ya marafiki zako wachache ambao umewachagua.
Huenda inawezekana, sijui. Huenda.
Na ni mtu ambaye hupendi scandal, right?
Huwezi kusema upendi scandal. Sidhani kuna mtu anapenda scandal. Scandal zinatokea tu. Labda tu niseme kwamba labda mimi nimebahatika sijakutwa kwenye scandals. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Niambie kuhusu maisha yako sasa hivi. Mtu akimwangalia Feza Kessy, right? Ni mwanamke ambaye alianza kitambo, sila ame maintain.
Yeah. Yeah.
Changamoto ziko nyingi sana, lakini hatujamuona kusikia amepitia yani kuna zile baadhi ya vitu ambavyo tunaona kuvipitia vingi sana.
Yeah.
Wewe uliwini wapi? Wanawake wengi sasa hivi nowadays wengine unakuta inamlazimu atembee na mtu fulani na mtu fulani ili afike pale kama anaupania umaarufu, lakini wewe ulipata procedure taratibu taratibu, ume maintain mpaka sasa hivi bado upo.
Yeah.
Uliwini wapi hasa?
Kwanza bado sija win, lakini kama umeona nime win, thank God. Mimi ninapenda mziki, napenda, I'm an artist, kwa hiyo napenda kuigiza, napenda kuimba, it's my passion. Lakini siwezi kusema napenda fame. Kuna watu wanapenda kuwa famous kabla ya kuimba, kabla ya nini, wanataka kwanza wajulikane. Kwa hiyo kuna watu wa aina tofauti. Mimi naichukulia kama kazi, nikishafanya kazi nimeenda nyumbani nimelala. Sitaki kufanya figisu, sijui ufanye nini, ukiki nini, sipendeleagi sana hizo mambo. Ambapo sasa hivi muziki wetu una demand sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo unfortunately mimi sio msanii wa style hiyo. Mimi ni msanii ambao ningependa tu kazi zangu zizungumze zenyewe. Kwa hiyo ukishakuwa msanii wa style hiyo, sidhani kama unahitaji kukurupuka na vitu haraka haraka, sidhani. Yeah.
Feza, nataka hii ni connect na kila ambacho kimemtokea.
Excuse me, naumwa kidogo.
Okay, pole. Nataka ni connect na kila ambacho amechukua hatua Vanessa Mdee, msanii mwenzako. Alizungumza kwamba mziki wa Tanzania haulipi kivile wanavyo invest. Umeitoa hii kauli pia. Nakumbuka ulienda Nigeria, kuna kipindi pia ukawa unaendesha masuala yako ya mziki, Vanessa naye tukamwona ameenda USA.
Marekani.
Nataka nipate hiyo tofauti ya maisha ya msanii ukiishi nje na hapa Tanzania. Ni kipi ambacho kipo tofauti na hapa Tanzania?
Labda kwa sababu nimeishi Nigeria, sijakaa Marekani. Lakini kwa kuishi Nigeria, wasanii hawa struggle kama sisi. Wanaweza kawa wana struggle pale mwanzoni, wanaitwa underground pale. Wanaweza kustruggle. Lakini kwa bahati nzuri ukiwa unafanya kazi nzuri au ukipata kama upenyo kadogo, unasaidika kiurahisi zaidi ya hapa. Kwa mfano msanii wa kwenye level yangu mimi ningekuwa Nigeria nisingekuwa na shida ndogo ndogo. Lazima ningekuwa na nyumba 5 nini kitu kama hivyo. Sababu nakutana na wasanii ambao mwaka miaka miwili tayari wamejiestablish, wana investors, wana watu ambao wanawasaidia kupush muziki. Tofauti na sisi kidogo.
Okay, sir. Kuna ile watu wanalitaja kama moja ya sababu ambayo wadada wengi mnaenda huko nje kwa sababu ya wanaume ambao wanapatikana huko nje. Wanasema kwamba Watanzania mapenzi yao si hivi na hivi, the same to Vanessa, ndio maana wana connect sana hii.
Mapenzi?
Wanaume wa nje kidogo wanakuwa kama wanajali, ndio maana mnawafuata kule kwa sababu wana pesa na nini. Nataka nifahamu kwako wewe. Ni kweli na wewe ulienda kwa sababu ya hiyo?
Kwangu mimi nilienda kwa sababu ya kazi, sio wanaume. Labda wewe uulize wale yaani unaongelea kwenye mahusiano.
Yaani kwamba
Sijawahi hata kudate mtu wa Nigeria, sijawahi. Mimi For what?
lakini foreigner tayari ushadate naye. Foreigner.
Foreigner. Sijawahi kudate na Nigeria. Sijawahi. Na nikikaa hapa kweli nikiwaza sidhani kama nimedate foreigner.
Na hii hapa tutie dots. Kama dada, wasichana wengi ambao katika industry.
Okay, nilidate mmoja yule Big Brother. Yule tunaweza tukamwita foreigner, alikuwa from Botswana. Nilikuwa nafikiria. That's about it. Yeah.
Sawa, kumbukumbu zimerudi. Sawa. Tuzungumzie hapo hapo. Wanawake wengi sasa hivi wamekuwa na system kwamba anaamini akidate na mzungu ndio sababu ya kufanikiwa. Ninavyozungumza naye wanawake wengi ambao wapo katika maisha ya kujitafuta, sio wote, baadhi yao wanaamini kutoboa ni kuwa na mwanaume wa nje, kuwa na mwanaume ambaye kakuzidi umri. Lakini kuna wanawake ambao hawana hao mahusiano lakini wametoboa. Enzi zenu nyinyi hakuna internet sana, ma Instagram, ma smartphone machache, lakini mlitoboa. Hii mindset ya vijana sasa hivi unawaambia kitu gani?
Kwanza kutoboa kuna tofautiana kwa mtu na mtu. Kuna mtu leo akinunua gari yake ndogo ametoboa. Kuna mtu malengo yake ni majumba ya kuishi. Kuna mtu malengo yake ni malls za kupangisha watu. Kwa hiyo kutoboa kuna tofautiana. Kuna mtu leo hii akienda kuishi Uingereza ametoboa hata kama anabeba maboksi. Sio kweli? Kwa kila mtu ana njia yake ya you understand? Kwa mfano kama mimi ukiniuliza success ya fedha au kutoboa kwa fedha ni nini? Ni kuwa mama bora, haiko tied na kazi zangu. Mimi ukiniambia leo mtoto wangu amefika sehemu fulani, level fulani, I'll be so proud of myself kwamba hapa ndo mimi nimetoboa kama mtu. Kwa hiyo ni yangu mimi, wengine siwezi nikawazungumzia. Alafu pia kwenye swala la mapenzi hamna age, hamna rangi, hamna nini. Kama mtu ameamua kwenda zake kwa mzungu mzee is okay. Yeah.
Ina ugumu gani kwa mtu mdada kama wewe, mrembo, mzuri, una jina pia, kupata mpenzi aliye sahihi? Ina ugumu gani hii?
Ni ngumu sana kwa sababu as everybody, kila mtu anakuambia we mzuri, we peace, we mzuri jamani. Alafu uko kwenye macho ya watu, alafu unasafiri sana. Kwa hiyo usipopata mwanamume ambaye anajiamini, ambao ni wachache, ambao wengi wao washaoa kwa sababu wanajiamini. Kwa hiyo tumebakia na watu wachache ambao tena mpaka akupate akuamini kwa sababu wanakuwaga wana imani ile kwamba yule.
Ile PCC hiyo ile.
Sio kwanza uko Nigeria anafuata nini? South Africa mara leo. Wakati akiingia kwenye DM yangu anaweza akacheka mwenyewe yani. Maana hamna, kumekauka, kuko dry. Lakini hawaamini.
Kuna ukame.
Kuko desert, Sahara desert, lakini hawezi kukuamini. Ndio hivyo.
Kuna kaka yangu mmoja hivi, tulikuwa tunapiga story akanambia, Feza bana ni mwanamke fulani hivi ambaye analinga sana. Ni kama ulikuwa na date naye akasema unalinga sana ndio maana una misimamo sana. Ni kweli hii ndio maana unakuwa wanaume
Ninong'oneze ni nani alafu ndakujibu kwa nini alisema hivyo. Ninong'oneze.
ni siri, ni siri.
Hata sitaweza kujibu kwa sababu atakuwa yeye ndo wa kwanza kusema nimeringa, najulikana siringi.
Ila ni kweli hizo zipo lakini.
Ni muongo.
Lakini si mtoto wa kike lazima aringe.
Ni muongo kwa sababu amesema nilikuwa naye kwenye mahusiano. Mpaka umeingia kwenye mahusiano na mtu umemringiaje?
Nani huyo? Kapiga vocal, umeona ni sahihi, umekuwa naye.
Muongo. Umeona? Yaani tayari ndio maana nakwambia ni unaweza kuta sija date naye. Yaani huyo ni muongo. Huwezi ukadate mtu akakwasema wewe umeringa wakati mmesha date. Bora aseme alikuwa ananitongoza
Si kuna zile baby mambo asubuhi
Come crush.
nikamcrush.
umeamkaje zile kujibu jibu na nini.
Sasa yeye alinifuatia nini? Huo ni muongo.
Okay. Sawa, tumalize na haya machache.
Huyo anaishi.
Tunatamani kukuona kwenye series mbalimbali hapa kwetu kwa sababu una talent ya kuigiza sana. Maybe huu ukurasa hujauona kwa sababu una kipaji. Ukitaka ujue kwamba watu wanakufuatilia, kuna kipindi ulikaa quiet katika mitandao, ukaja ukaback ukasema yes, kuna watoto walikuwa wametangulia, lakini ukaonyesha kwamba nyinyi mmetangulia, lakini sanaa inafanyika hivi. Unajiona nafasi yako kwenye kuigiza na mashabiki zako wanatamani.
Absolutely. Bado tuko kwenye kazi, bado tunatafuta kazi. Kwa hiyo watu wanavyoniona wanipigie simu tufanye kazi. Niko very professional, niko very serious. Yes, na kazi. Niko yani I'm ready. Na uwezo najua ninao. Kwa hiyo let's work.
Sawa. Samani, kwa jinsi ambavyo tunavyokuona, of course you expensive.
Ukiwa unatoka outing mara nyingi kwenye wallet yako, pochi yako.
Mambo ya mpunga sisemagi. Sisemagi. Yaani mimi sio msanii wa style hiyo.
Bwana, ujue fedha ni
Mradi tu niseme nimependeza. Mambo ya kuniuliza nimevaa shilingi ngapi?
ujue fedha iko very private, eh? Ndio maana nakwambia fedha nakuwekea distance fulani hata kimazoea, yeye anakuchekea kimya kimya.
Sidhani ni sawa. I don't think it's important. Naelewa ni showbiz, unatakiwa uonyeshe umevaa Gucci, Louis Vuitton. Kuna wale wanaofanya hivyo, alafu kuna kina sisi.
Unajua kwa nini? Kwa sababu ameisha na nje. Kwa hiyo anaona vitu vidogo, right? Kukaa nje nayo inasaidia.
Ni vitu vidogo kweli. So it's not a big deal. It's not a big deal.
Alafu pesa, kuna watu walikuwa wanakusifia sana kwenye video ya Harmonize.
Yeah.
Ulikuwa ulicheza kama video vixen. Watu wakajiuliza kwa nini hatumuoni kwenye video zingine hasa, au budget na au dogo, au kuna kitu
Dau dogo.
Sijaitwa.
ulikiona kwa Harmonize unaona ukubali.
Sijaitwa. Harmonize aliniita na alinitafuta kwa muda mrefu sana nifanye naye kazi.
Alikubembeleza sana.
Sana, lakini sijaitwa kwingine, ndio maana mjaniona.
Ushikaji wako vipi pia na Hamo? Hatujaona ukiendelea pia.
Baada ile kazi.
Kama distance fulani imehusika.
Watu wakasema umeharibu na kapo ya watu.
Hamna jamani, hiyo sio kweli. Watu hao sio kweli. Mimi nimekuta couple ipo. Na ingekuwa nimeharibu angerudiana, no. Kulikuwa hamna couple niloingiliwa.
By the way, hatuoni tena ushikaji wenu, ila achana na video hatari ile.
Ile video ile lakini
Ushikaji wenu vipi?
Ushikaji wetu.
Hatuoni tena kula bata maybe.
Kwa sababu again, yeye ana safari zake, mimi na safari zangu, kila mtu ana ratiba zake.
So ilikuwa ni kazi tu.
Ilikuwa ni kazi.
Ila wabongo.
Si mnajijua wenyewe.
ni msanii gani sasa hivi? Ni msanii gani mwingine Tanzania unaweza kufanya naye kazi sasa hivi?
Mbona wako wengi?
Yuko
Time kina Mimi Mars, kina Rosa, sijafanya nao kazi.
kiume mbona hawataji?
Wa kiume wako kina nani? Kina Darasa. I have people like watu kibao sijafanya nao kazi that I really really love.
Sawa.
Yeah.
Bana, mimi nakushukuru kwa time yako dada yetu Fedha, by the way.
Thank you.
Tunakutakia kila la heri.
Asante.
Ipigie.